Ni sheria moja baya sana katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu ni sheria ambaye ukiisoma kutoka mwanzo mpaka mwisho inakuja kuambia wahubiri wa makanisa mbalimbali ya kwamba watanyimwa ruksa na serikali ya kuhubiri.
President of the Republic of Kenya, ukumbuke hata wewe ulihubiriwa na mtu mwenye hana degree huko nyumbani. Tunakuona kwa picha umeshika Bible ukienda kuhubiri.
Karibu mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics. Baada ya kile kisa ambacho kilitendeka kanisani kule Shakahola, ambapo Pastor Mackenzie alikuwa anatumia kanisa kuwatapeli wananchi, serikali ya William Samoei Ruto ilibuni sheria mpya ambayo itakuwa inafuatwa na makanisa yote, wachungaji pamoja na manabii wa Mungu ili kuzuia utapeli zaidi ndani ya kanisa. Na katika ile sheria mpya, mtazamaji wangu, wahubiri wa Mungu, wachungaji pamoja na manabii wa Mungu wanastahili kufanyiwa vetting na kupeana stakabadhi ambazo zinaonyeshana ya kwamba wamehitimu kuwa manabii wa Mungu ama kueneza injili hapa nchini Kenya. Na katika zile vitu ambazo watakuwa wanahitaji kupeana ni good conduct, certificate of good conduct, na pia stakabadhi za kuonyeshana ya kwamba wamepitia shuleni kusomea mambo ya unabii wa Mungu. Na pia mtazamaji wangu, makanisa yanastahili kuchukua license ili kuhakikisha kwamba wanapunguza yale makanisa ya kitapeli ambayo yamekuwa yakiendelea hapa nchini Kenya. Lakini mtazamaji wangu, manabii wa Mungu pamoja na wachungaji wameungana kwa pamoja na kuanza kupinga huu mpango wa William Samoei Ruto kutaka kuregulate makanisa. Na wanamkashifu William Samoei Ruto pamoja na serikali yake wakimwambia kwamba kama kuna mmoja ya wahubiri wa Mungu ambao wamefanya makosa, basi wanastahili kuchukuliwa hatua za kisheria kivyao as an individual, lakini sio kanisa kwa ujumla. Kama kuna nabii ambaye amefanya makosa katika mahubiri yake, huyo ndiye anastahili kuchukuliwa hatua, na hilo swala halifai kuwaathiri wale manabii wengine ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri ya Mungu. Mtazamaji, sasa hivi ndani ya dini ya Ukristo kuna baadhi ya manabii wa Mungu ambao ni wa uongo, kama huyo Pastor Mackenzie ambaye alikuwa anatumia kanisa kwa ajili ya kujinufaisha kwa kuwatapeli wananchi. Na ndio manake serikali imekuja na hii sheria ya kuhakikisha kwamba wameregulate yale mambo ambayo yanafanywa na makanisa, manabii pamoja na wachungaji wa Mungu. Lakini manabii wa Mungu, mtazamaji wangu, wanapinga baadhi ya vipengee ambavyo viko ndani ya ile sheria mpya ya kuregulate makanisa. Mtazamaji, hebu sikiza baadhi ya maoni kutoka kwa manabii wa Mungu hapa nchini Kenya, halafu tutaendelea.
Na tumeona hii sheria ni sheria moja baya sana katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu ni sheria ambaye ukiisoma kutoka mwanzo mpaka mwisho inakuja kuambia wahubiri wa makanisa mbalimbali ya kwamba watanyimwa ruksa na serikali ya kuhubiri. Hakuna mtu ana ruksa ama uwezo kulingana na katiba yetu anaweza kuambia mhubiri fulani ati hana license, ana ruksa ya kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Tumeangalia vipengele mbalimbali ambavyo ni mbaya sana, na tunasema tunaipinga kwa dhati na tunaikataa kata kata. Mapastors na wahubiri na maaskofu wataenda interview kuwa vetted ama kuchunguzwa na kamati ambao hata hawajasema ni kamati gani. Sasa tunashindwa, askofu mzima atachunguzwa na atakuwa vetted na nani? Na ndipo tumesema hii sheria kuna vipengele mbaya sana, tunataka lazima ziondolewe. So sio sheria yote, lakini sababu imeshikana ni kama chanda na pete, tunataka yote kwanza itupiliwe mbali, iandikwe upya na kuwe na kitu inaitwa kuhusisha wahusika. Ni lazima watu wa kanisa waitwe, Waseme mambo ile iko hapa kama wamekubali ama hawakubali. Kuna vipengele zingine ambazo kuna watu ambao walijiingiza kwa ukora na wakaja wakajificha nyuma ya makanisa na wakafanya mambo ambao ni mbaya kama ile ya Shakahola kule Kilifi. Watu kama hao tunaambia serikali isije kuadhibu maaskofu wote na kanisa yote kwa sababu ya mtu mmoja criminal. Tumekataa. Na sisi tunataka kuambia serikali ya William Ruto achunge sana kusiwe na vita ya dini. Vita ya dini ni mbaya kushinda vita ya upinzani.
That's true. That's true.
Vita ya dini ni mbaya kwa sababu ikianza haiishi.
That's true.
Tunajua kuna sheria imewekwa na Mungatana kule Senate, na hii ni Attorney General. Zote tunataka ziwekwe kando, ianzwe upya, kanisa ikiwa washikandao waungane pamoja.
Tunai reject ikiwa yote ili tukaweze kukuja pamoja, tupewe nafasi ya public participation as the stakeholders, na ili tukaweze kuongelelea na kukuja na mambo mwafaka ambayo sisi wote tutakubaliana na ili injili iendelee. Pamoja na ile bill ya the private member ya Mungatana. Na ukiangalia ya kwamba hata watu wengi hawaielewi, hawajui, na imepelekwa na iko na stakeholders wengi sana, na pia hiyo haijakuwa allowed for public participation, na inataka kuzuia wahubiri wasihubiri Kenya. Na you know it is enshrined in our constitution that we have the right to worship, the right to religion. So long as kuna mikakati ambayo imewekwa sawa, basi ninaona ya kwamba ile bill imekuja ikiwa na another agenda. Na having said that, hatukatai ya kwamba kuna watu ambao wamekuwa rogue. Na it is common knowledge that in every institution hakukosangi rogue people. Na ndio maana Kenya iko na criminal law. Na ndio maana tunasema ya kwamba we are in agreement that if there are criminal elements, may they face the criminal law that is in the constitution of Kenya. We definitely tunasikia ni ya kwamba ni kama kuna katazwa uhuru wa kuhubiri Kenya. We definitely feel ni kama kuna katazwa injili ikasambae.
President of the Republic of Kenya, ukumbuke hata wewe ulihubiriwa na mtu mwenye hana degree huko nyumbani. Tunakuona kwa picha umeshika Bible ukienda kuhubiri, na haukuhubiriwa na mtu mwenye ako na degree. Na huko Gishagi kuna wahubiri wengi sana wenye hata hawajaenda shule, hata hajaenda standard 1, hata nursery, na Mungu alimuita kuhubiri. Hii mambo ni ya ufalme wa mbinguni, sio ya ufalme wa hapa duniani.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umesikia, hayo ni malalamishi kutoka kwa wahubiri, mapastors pamoja na manabii wa Mungu ambao wanapinga hii sheria mpya ambayo itakuja kuregulate makanisa hapa nchini Kenya. Kuna baadhi ya vipengee ambavyo wanakubaliana navyo na pia vile vile kuna baadhi ya vipengee ambavyo wanavipinga, lakini serikali imeamua ni sheria ambayo lazima kila kanisa ifuate. Sasa hivi hapa nchini Kenya kuna makanisa mengi sana na kuna makanisa ambayo yanatumiwa na manabii wa Mungu kama kitega uchumi na sehemu ya kufanyia biashara na kuwaibia wananchi. Yaani makanisa yanatumika kuwatapeli wananchi, sio makanisa ya ukweli na sio manabii wa ukweli. Na ndio maanake serikali imeingilia kati ili kutenganisha kati ya makanisa ya ukweli na makanisa ya uongo. Lazima uoneshane stakabadhi ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, ni umepitia shuleni, umesoma, uko na certificate of good conduct na kuna supportive documents za kuonyeshana ya kwamba ni kweli umekuwa ukieneza injili ya Mungu. Kwa sababu saizi kila mahali, mtazamaji wangu, unaona kuna kanisa, lakini ni vigumu kutambua ni kanisa lipi ambalo ni la haki, linaabudu Mungu wa kweli. Wengine wamekuja tu kwa ajili ya kutapeli wananchi. Na pia manabii wa Mungu, mtazamaji wangu, wanaiomba serikali kuzingatia wale manabii wa ukweli ambao pia hawajaenda shuleni, hawana hizo stakabadhi ambazo serikali inataka kila nabii akuwe nazo. Na pia mambo ya kupeana leseni. Itakuwa ni vigumu kwa kila nabii wa Mungu kila mwisho wa mwezi ama kila mwisho wa mwaka akuwe analipia leseni ya kufanya kazi ya Mungu ambayo inastahili kufanywa bure bila tatizo lolote. Na pia umemwambia William Samoei Ruto hata yeye mwenyewe wakati alikuwa anaombewa hapa nchini Kenya mwaka wa 2022, Wale manabii ambao walikuwa wanamuombea ni manabii ambao hata wengine hawajasoma, wengine tu wako na kibali kutoka kwa Mungu, ni wateuliwa wa Mungu, na haina haja wakuwe na hizo document zote ambazo serikali inataka sasa hivi kila nabii wa Mungu hakuwe nazo. Kwa hivyo kanisa linasimama na linamwomba William Samoei Ruto aweze kutupilia mbali baadhi ya hizo sheria ambazo zimeweza kutengenezwa kwa ajili ya kanisa. Kama kuna nabii wa Mungu ama mchungaji ambaye amefanya makosa ama amepatikana na makosa ndani ya kanisa, basi yeye achukuliwe hatua za kisheria akiwa peke yake na wasiingilie kanisa kwa ujumla. Kuna wale viongozi wa kanisa na wachungaji na mapastors ambao wanafanya kazi nzuri na tunawajua, lakini kuna kundi la matapeli, manabii wa Mungu ambao wanatapeli wananchi na ilhali serikali imenyamaza, na hata wengine tunawajua, mtazamaji wangu, na serikali haitaki kuingilia kati, inataka kuregulate kanisa kwa ujumla badala ya kudeal na wale individuals ambao wamekuwa wakihusika kwa mambo ya kutapeli wananchi. Mtazamaji, nitakopea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa na vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.